Yo, ebana, msanii kutokea Tanzania Harmonize au unaweza kumuita Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao ukiwa kumbusha wadau kwamba alishawahi kusemaga before kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava kama wengi ambavyo wamekuwa wanadai. Nini na kipi ambacho kimeweza kupelekea Harmonize kuweza kuandika maneno haya? Of course yote haya ameweza kuyaorodhesha kupitia hilo chapisho ambayo aliweza kuliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course, call me Chris Junior Official, the ghost, the man himself, the favorites and the value presenter of the all time. Kisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuendelea kuzipata update ambazo zinakuwa zinagusa kwenye kona ya burudani. Of course, ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tunakupa info za burudani. So tuzetu tukakisome kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story. Harmonize aliandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: Nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi, so kwa leo nawapa vitu vitatu. Cha kwanza, hakuna yoyote naweza kusimama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. Of course, kitu cha pili amesema tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yoyote aliyeimba English song ikawa hit, neno tu neno tu neno bila kubabatiza. Yo bana, edi hakuna anayenikaribia hata kwa kuongea, so maana yake tuna uelewa tofauti, mipango tofauti. Watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Of course, cha tatu amesema hakuna msanii mwenye album 5 katika kizazi hiki cha wasanii waliopo, pengine hata ukirudisha miaka 20 ya nyuma. Kifupi, muziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote. Lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. Stand for it, kwa sababu nimevifanya kazi hivyo vyote and hakuna yoyote aliyeamini. Kain, so bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka. Konde Boy namba 1 Tanzania, talking this to your music to another level 2024. Of course, still you see Maglam here shine one night blows Kizo Ibra TZ will be there tonight for you Konde Gang. Of course, hii hapa ni post ya Harmonize mara baada ya kuweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Insta story akiwa anakumbusha watu na kusema kwamba tayari ameshafanya vitu vingi sana kwenye industry, so hiyo anatakiwa kupewa ile heshima yake ambayo anatakiwa kupewa au anastahili, kwa sababu ameshafanya ngoma ambayo of course ni English song, maana kwamba ni ngoma ambayo ilifanyika kwa lugha ya Kiingereza na imekuwa hit. Atakuwa anaiongelea ni ngoma ya Single Again, lakini pia ameweza kusema kuwa hakuna msanii ambaye ameshafikisha album 5 kwenye kizazi hiki, even though ukirudi hata miaka 5 nyuma ilikuwa imepita, by the way, huwezi kukuta mtu ambaye amefanya vitu kama hivyo. Kingine ameongezea kuwa hakuna mtu ambaye anaweza akasimama naye au akakaa pen to pen wakamwaga wino, of course wakawa wanalingana, akiwa na maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza wakachora verse alafu wakawa wanafanana. So hiyo ni post ambayo ilikuwa imepostiwa na mtu mzima all the way kutokea pale Konde Gang, anaitwa Harmonize TZ. So nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimeweza kuandikwa na mtu mzima kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikisubiria? So bana, hii hapa ni Mfico Digital TV. Kama kila siku ulikuwa hujasubscribe, basi ungana na sisi ili kuweza kupata update zaidi, kwa sababu we got many stories na information za burudani ambazo zimekuwa zikihitajika, you get at light time. So gusa of course alama ya subscribe, then allow notification kwenye simu yako, usahau kushare, kucomment na vitu vingine kibao. See you.